Nakusalimu kwa jina la Yesu. Ni wakati mzuri ambao tutakwenda kujifunza neno la Mungu, na tuna somo zuri, somo zuri sana. Kabla hatujaendelea, naomba tumshukuru Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo, Mfalme, Baba uzima, Muumba wa mbingu na nchi, na kutukuza na kubariki na kuinua. Wewe ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho. Asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao Mungu umetupatia. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao wamesimama, Mungu, kwa ajili ya neno lako ambalo umeliandaa. Asante kwa ajili ya pendo watazamaji na wasikilizaji, na kila mmoja mmoja, baraka yako ikae pamoja naye na kutukuza Mungu, nikiamini Bwana utafungua mioyo yetu na jicho la rohoni tuweze kufahamu kwa kujifunza na kufaidia baraka zako katika jina la Yesu, amen. Tuna somo zuri ambalo ni mwendelezo ambalo linasema siri ya ushindi wako, siri ya ushindi wako. Lakini kipengele ambacho tunajifunza katika somo hilo ni njaa ya mabadiliko au kiu ya mabadiliko au shauku ya mabadiliko, shauku ya mabadiliko, shauku ya mabadiliko. Tunapozungumza shauku, tunazungumza matamanio katika uhitaji wa jambo fulani. Kuna matamanio katika uhitaji wa jambo fulani. Ili kupokea, ni vyema kuwa na shauku ya kupokea, kujenga shauku na kutembea katika hiyo shauku ya kupokea. Aliye na njaa anaweza kapata aidha chakula au kinywaji kwa ajili ya kutibu njaa yake. Na katika maisha yetu, ili kutembea katika ushindi, yatupasa kujenga na kutembea katika kiu ya mabadiliko. Kwa nini mabadiliko? Mabadiliko inaweza kuwa ni hatua chanya kutoka katika hali fulani, kuongezeka au kuinuliwa kwa namna ya uchanya au hatua chanya kutoka katika hali iliyokuwa au ya zamani. Kwa hiyo kutembea katika shauku ni moja kati ya siri za ushindi, siri za ushindi. Na ukisoma katika kitabu cha Injili ya Yohana, Injili ya Yohana ile sura ya kwanza, Yohana 1 mstari wa 14, maandiko yanasema hivi: naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, Utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Mstari wa kwanza nisome kwa ajili ya ufafanuzi mzuri. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, na neno alikuwa kwa Mungu. Maana yake neno ni roho, hakudhihirika kwanza katika mwili. Neno ni roho, neno ni Mungu. Injili hii ya Yohana ile sura ya 4 23 24, tunaona maandiko anasema Mungu ni roho, wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kama Mungu ni roho, neno ni roho. Roho haionekani kwa macho ya mwili, lakini roho ina tabia ya mabadiliko, ina tabia ya kufanya mabadiliko. Mungu ana tabia ya kuleta mabadiliko. Mstari wa 14 anasema naye neno akafanyika mwili, naye neno akafanyika mwili. Neno alifanyika mwili, alitoka kuwa tu katika mfumo wa rohoni, akaja katika mfumo wa mwilini pia, akauvaa mwili. Maandiko anasema tukauona utukufu kama wa mwana pekee. Neno ndani ya mwili alidhihirisha utukufu, alileta mabadiliko. Mungu anapokaa ndani yako huwa anazaa badiliko. Moja kati ya dalili za kuongozwa na kutawaliwa na Mungu, lazima tuone badiliko. Ndio maana hiyo ya Galatia sura ya 4 sura ya 5 21 22 na kuendelea, anasema tunda la Roho ni tunda la Roho. Ndio anataja matunda ya mwili: usuda, ulevi, uzinzi. Anasema lakini tunda la Roho ni furaha, amani, upendo. Manake ni ndani ya mwanadamu Roho anapozaa huwa analeta mabadiliko au anafanya mabadiliko, anambadilisha mwanadamu, auonyeshe utukufu wa Mungu katika maisha yake, anambadilisha mwanadamu atembee katika utukufu wa Mungu. Hiyo ni shauku ya Mungu na ni mapenzi ya Mungu kuleta mabadiliko, kufanya mabadiliko. Kwa hiyo hakuna ushindi ndani yako kama hakuna njaa, kiu, shauku ya mabadiliko, shauku ya mabadiliko. Mipango unayoiona, mipango unayoiwaza, mipango uliyoiandika chini haitakuja kuzaliwa kamwe kama hiyo mipango haikujengwa ndani ya moyo wako katika platform ya shauku. Yaani lazima uwe na shauku. Ni jambo moja kumchukua mwanafunzi kumpeleka shuleni, lakini jambo la pili mwanafunzi kujenga shauku ya kujifunza. Unaweza kumpeleka mwanafunzi shuleni na asijifunze.
Kwa hiyo itafaidia sana kama ndani ya mwanafunzi uliyempeleka shuleni na kumlipia ada, ndani yake kutajengeka shauku ya kujifunza. Kwa hiyo ili utembee katika ushindi, lazima utambue hii siri ya ushindi. Na siri ya ushindi moja wapo ni shauku ya mabadiliko.
Tengeneza ndani yako shauku ya mabadiliko. Ni mlevi, mwambie Mungu nisaidie niondoke katika ulevi wangu. Hauna maombi ndani yako, mwambie Mungu nisaidie, nitengeneze niwe mtu wa maombi. Unatamani kutumika, mwambie Mungu nisaidie, jenga shauku ya utumishi ndani yako. Kwa hiyo mabadiliko kwako sio utashi wako, ni kanuni ya kimungu. Kama unavyoiona miche inapandwa, miche midogo inakuwa miche, manake inabadilika, inaleta mabadiliko ndani yake, yanatoka matunda na nafaka na mizizi ambayo inakufaidia wewe na viumbe vingine. Kwa nini? Kwa sababu ya mabadiliko. Wewe sio mtu ambaye ni dormant. Wewe ni mtu wa mabadiliko na kuleta mazao, na mazao ndio shauku yako ya mkini. Kwa hiyo huwezi ukatengeneza shauku ya ushindi kama hakuna shauku ya mabadiliko ya ushindi. Halo, yani ninachomaanisha ni hiki: ushindi huwa unakuja kwa hatua fulani ambazo zimechukuliwa na wewe. Umechukua hatua fulani, ndipo ushindi unakuja. Sasa tengeneza shauku ya huo ushindi kwa namna ya kuboresha hizi njia, hizi hatua ambazo zinakupeleka kwenye huo ushindi. Sasa kuna mifano mitatu tutaiangalia kutoka kwenye Biblia ambayo ilileta mabadiliko na utukufu wa Mungu ukadhihirika na ushindi ukadhihirika. Mfano wa kwanza ni kitabu kile cha Zekaria. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Maandiko anasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nami nani wewe, e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta jiwe lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono ya Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Bwana no, maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Jenga shauku ya mabadiliko. Ushindi wako unakuja sawasawa na shauku yako ya imani katika mabadiliko. Wakati wana wa Israeli Uhamishoni Babeli. Walirudi misafara mitatu. Unakumbuka Mfalme Nebukadneza aliwatwaa akawapeleka Babeli, wakawa ni watumwa kule. Mungu anasema na Yeremia, anamwambia baada ya miaka 70, baada ya miaka 70 watu wangu ndo watarudi. Kwa hiyo wanarudi. Moja kati ya misafara iliyorudi ni msafara huu wa Zerubabeli. Zerubabeli ndiye aliyekuwa kiongozi aliyeongoza wana wa Israeli safari ya kwanza au msafara wa kwanza kutoka Babeli. Na moja kati ya kazi za Zerubabeli, Yuda katika nchi yao, ilikuwa ni kujenga hekalu. Lakini watu ambao wamekuja kujenga hekalu ni watu ambao hawakuwa na fedha, hawakuwa na mali za kutosha, hawakuwa na vitu vya kuwasaidia. Maana miaka 70 walikuwa nje ya nchi yao. Mungu anawaambia habari za ujenzi wa hekalu. Malaika wa Mungu anawaambia, Mungu anawaambia kwamba si kwa uwezo wala si kwa nguvu, ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Anawaambia si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Hamtajenga kwa uwezo wenu, hamtajenga kwa nguvu zenu, ila ni Roho wangu atakayesimama na kufanikisha hii kazi, atakayesimama na kuwapa ushindi kwa hii kazi. Kilichohitajika ndani ya Zerubabeli na wana wa Yuda ilikuwa ni shauku ya ujenzi wa hekalu. Mungu alichowataka ni kujenga shauku ndani yao kwamba ili jambo lisilowezekana litawezekana.
Amen. Amen.
Haijalishi hekalu lilichomwa moto na mji ukachomwa moto, lakini itawezekana kujengwa na Mungu atajitukuza.
Amen.
Kwa hiyo haya unayowaza, hatua unayofikiria na mipango unayoipanga, safari ulionayo haitawezekana kwa sababu una fedha. Haitawezekana kwa sababu ya umaarufu wako, kwa sababu ya uhai wako, kwa sababu ya mazingira na mipango yako. Ni kwa sababu ya Roho na nguvu ya Mungu kudhihirika. Nguvu ya mabadiliko ikuatamie. Na nguvu na kuatamiaje? Pale ambapo utajenga shauku ya hayo mabadiliko. Jenga shauku ya mabadiliko. Ukimwangalia mtoto mdogo, wakati ubongo unakuwa, huwa ni mtu ambaye anajaribu jaribu vitu vingi. Mtoto atachukua kijiko atapeleka huku, atachukua hichi atafanya hichi, anza kabiki kushika moto, akachezea kisu. Wewe utamwambia acha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utamwambia acha, lakini yeye ukimpa mgongo nakuta amfanyaje? Amerudi tena. Unajua kinachomrudisha ni nini? Ndani ya akili yake anataka afanye kitu fulani, anataka alete mabadiliko, aone, je, hichi ni kitu gani? Yaani ndani ana shauku ya mabadiliko. Hata kama utamkataza, utamwacha na anarudi pale, utamwacha anafanya kile ambacho alikuwa anafanya. Kwa nini? Kwa sababu anataka kule kuona mabadiliko.
Je, nawe ndani yako una hiyo shauku? Ukiwa na hiyo shauku, kwa imani yako utaona mambo makubwa yanafanyika kwa hilo jambo. Pamoja na Mungu tutatenda mambo makuu. Usifikirie kwamba hili jambo litawezekanaje, ninawezaje kupata ushindi kwa ajili ya jambo hili? Unaweza ukafikiria na akili ikafika mwisho. Wewe kazi ulionayo ni kujenga shauku ya imani iletayo mabadiliko ndani yako, na Mungu mwenye nguvu atakuja kufanya hayo yasiyowezekana yawezekane, kwa sababu anachokiangalia Mungu kwako ni shauku ya mabadiliko.
Bartimayo alikuwa na shauku ya mabadiliko. Shauku. Zerubabeli alikuwa na shauku ya mabadiliko. Mabadiliko. Kuna jambo ulishia kulifanya, yaani ukuacha kulifanya mpaka ulipohakikisha limekuwa vile unavyotaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ilishakutokea? Halo, nini ambacho kilikusukuma? Ni shauku ndani. Hautaka uone kile kitu kinatokea, hautaka uone kile kitu kinafanya kinatokea.
Na mambo ya kiroho yako hivyo hivyo. Hakuna hatua ya imani ya mabadiliko kama hakuna shauku ya hiyo imani iletayo mabadiliko. Lazima kuwa na shauku, tengeneza shauku.
Cheka huu mwaka sitaki kumaliza kama nilivyo, sitaki, haiwezekani. Afya yangu no, haiwezekani, haiwezekani. Tengeneza shauku. Zerubabeli alikuwa na shauku, wametoka utumwani wa wana, lakini wana shauku ya kujenga, kumjengea Mungu nyumba, wana shauku.
Walitoka na shauku. Mungu anawaambia si kwa nini, kwa uwezo wala si kwa nguvu zenu, kwamba nyumba itajengwa, ni roho yangu. Unapotengeneza shauku na Mungu anaiangalia hiyo shauku, anaangalia maneno yaliyotoka kwenye platform ya shauku yako ya imani. Kwa sababu moja kati ya tabia ya imani huwa ni kutengeneza shauku, njaa, kiu. Unataka kitu kizaliwe, unataka kitu kionekane, kitimie.
Sasa siku moja, siku mbili umekata tamaa, miezi miwili, miezi mitatu umeanguka chali. Shauku, moja kati ya tabia ya shauku huwa ni kung'ang'ania. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kung'ang'ania, yaani shauku wala shauku ndani utang'ang'ania shauku, yaani hawachani na hicho kitu. Ni mgeni hujamuona muda mrefu, yaani yako unakuwa na shauku ya kumuona tu, unakuwa na shauku. Shauku ina tabia kutengeneza hali ya kung'ang'ana. Utamuuliza nani? Hana. Kitabu cha Samueli wa kwanza, mama yake na Samueli hana mtoto bado. Samueli akawa ni mtu mwenye shauku ya imani kwa ajili ya kupata mtoto. Alikaa hekaluni, aliomba bila kukata tamaa. Walipomwambia kwamba yeye wewe umelewa, hakukata tamaa, akaendelea kung'ang'ana. Shauku inatengenezaga tabia ya kung'ang'ana. Unaambatana na jambo mpaka unahakikisha imekuwa.
Sio dakika mbili umemweleka tayari umekata tamaa.
Unaona jambo lijawa, unarudia tena kufanya. Shauku, shauku, tengeneza shauku. Bartimayo akaita, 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 aliendelea kuomba, akaomba, akaomba mpaka jambo likawa. Na shauku ndani, alikuwa na shauku ndani, akaendelea kuomba mpaka jambo likawa. Mambo yanawezekana, hakuna jambo gumu mbele za Mungu.
Kila jambo linawezekana. Anasema ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, waweza kuambia mlima huu ng'oka, nao ukang'oka ukatupwa mbali. Kwa nini? Kwa sababu ya imani. Na imani inazaa shauku. Ukiwa na shauku ndani, yote ambayo uliyaona ni magumu yatawezekana. Itawezekana. Hivi una shauku ya kumtumikia Mungu? Yaani mzigo huku, kuna mzigo ndani. Afya yako haiko nzuri. Yaani ndani kumezaliwa shauku ya uponyaji, ile mzigo wa imani wa uponyaji ndani. Mwangalie yule mama aliyetokwa na damu miaka 12, Marko sura 5. Alitokwa na damu miaka 12. Maandiko yanasema alipita katika mikono ya matabibu wengi, lakini kusimfae kitu, hakupona. Mama akasema lolote na liwe, hata kama mimi kwa sura ya Kiyahudi ni najisi, sitokubali unajisi, ninachokikubali ni uponyaji wangu. Akaenda katikati ya makutano alipokuwapo Bwana Yesu, akajiambia ndani. Unaiona shauku ilivyo imani, mzigo. Akajiambia ndani, akasema nitakwenda na kuligusa pindo la vazi la nani? Maandiko yanasema na alipoligusa tu hapo damu ikafanyaje?
Kako.
Afu Yesu akasema nimeona nguvu imefanyaje? Imenitoka. Akauliza wanafunzi hawakuelewa, hawakujua. Mama akamfurahia nani? Mungu. Sita na kwamba eti uwezo ukatoka hapo ulipo. Inawezekana. Kabisa inawezekana.
Amen.
Ila tu haujazaa njaa ndani. Yaani hauna njaa, umeridhika. Umeridhika na hali ulionayo. Hata kama unalia machozi, lakini umeridhika ndani. Yaani ushachukulia ni hali ya maisha yako. Ni hali ya kawaida. Wakakwambia zoelea hali, umeizoelea hali. My friend, hautokuja kutoka hapo. Hautokuja kuchomoka hapo. Mpaka pale ambapo hasira ya kimungu, shauku ya kimungu, mzigo utaumbika ndani yako wa uponyaji, wa baraka, mzigo wa kufanikiwa. Utakapozaliwa naye ndipo utaona mabadiliko, ndipo utaona mabadiliko. Sasa kuna silaha hizi ambazo adui anazitumia, silaha ambazo adui anazitumia. Kumbuka, kutoka hapo sio kwa uwezo wako wala sio kwa nguvu zako, ni Roho wa Mungu, ni neema ya nani? Na hiyo neema imemwagwa tayari. Ni wewe kujenga mzigo, kujenga shauku ndani yako ya imani, kutembea katika eneo hilo, kufaidia hayo ulio nayo, ajili hayo ambayo Mungu amekusudia uyafaidie. Sasa kuna mambo ambayo yamewafunga watu wengi kuendelea kuteseka katika hali zao. Yako mambo kadhaa ambayo yamewafunga watu wengi kuendelea kuteseka katika hali zao za mateso. Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya hayo, soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18. Wafalme wa Kwanza Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 mstari wa 41 tutasoma mpaka mstari wa 45. Maandiko yanasema, na Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda Juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa ukatazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Mtumishi akakwea akatazama, akasema hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara ya pili. Mstari wa 44 anasema, ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja kati ya vitu ambavyo vinafanya watu wengi wasifike katika ushindi wao ni roho ya adui ya kukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niangalie machoni. Mtumishi akaenda akaona, akasema hakuna kitu. Haya macho huwa yanadanganya, imani inasema ukweli. Alienda mara ya kwanza akaona hakuna kitu. Ni kweli hakuna kitu, kweli hakuna uzima, hakuna baraka, hakuna uponyaji, hakuna viwango vipya. Ni kweli hakuna kuoa wala kuolewa, ni kweli hakuna neema ya Mungu. Ipo hiyo. Umeangalia mara moja, umeomba mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, anda tena, pangilia tena, omba tena, amini tena, jenga shauku ndani yako. Mtumishi akapita akaona, kuona aliona, lakini hakuona mvua ikuwepo, ila yeye hakufanyaje? Uponyaji upo, ila wewe hujafanyaje? Baraka zipo, ila wewe hujafanyaje? Haujaona. Maandiko anasema alipokwea mara saba, alienda mara ya kwanza hamna, mara ya pili hamna, mara ya tatu hamna, mara ya nne hamna, ya tano hamna, ya sita hamna, mara ya saba akaona kawingu kadogo kama mkono, kama kiganja cha nini? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Aliona wingu. Dalili ya mvua ni nini? Sasa sio mawingu, aliona kawingu kadogo kama ngumi, kadogo, kawingu kadogo kadogo, kawingu kadogo. Moja kati ya vitu vitakavyokuzuia ni kukata tamaa. Jitahidi uwe na shauku ya mwendelezo. Hiyo jambo linawezekana, na unapotarajia kufika, inawezekana kufika na zaidi ya matarajio yako. Endelea, ng'ang'ana, litakuwa tu kwa jina la Yesu.
Amen.
Jambo la pili ambalo linawafanya watu wengi wasiuone ushindi ni kudharau mwanzo mdogo. Kudharau mwanzo, mwambie jirani yako usidharau mwanzo mdogo. Mbali na roho ya adui ya kukatisha tamaa, lakini adui pia huwa analeta hali ndani yako ya kudharau mwanzo mdogo, ya kudharau mazingira ambao hukuyatarajia ya udhaifu. Unadharau njia na maelekezo ambayo unapewa, unaona kama ni ujinga fulani, lakini huko ndiko ambako Mungu ameamuru baraka yako, ameamuru ushindi wako. Umesikia sauti ya Mungu, lakini unawaza litakuwaje? Nitaanzia wapi? Kampani ni kidogo, itakuwaje? Je, nikitoa dhabihu hii sitaangamia? Sitateseka? Unajihurumia, unadharau, umekuwa na roho ya mazoea.
Nikakutana na mtu mmoja akaniambia najua. Mimi ukiniambia unajua, naishi hapo hapo. Ukweli kabisa. Nakupa maelekezo, unaniambia najua, naishi hapo hapo. Yaani mimi naishi hapo, si unajua? Nakwambia nini sasa? Unajua. Nakueleza kuna kitu kipi ambacho ukijui. Sasa ninachokwambia ni ambacho ukijui. Mungu ameniambia nikwambie, sawa? Ili uone mbele. Ukiniambia unajua nakuacha.
Kwa hiyo imekuwa ni silaha ya adui ya kuharibu ushindi wa watu. Roho ya ujuaji, roho ya mazoea.
Nimeenda kanisani, nimekuwa nikienda sana. Nimeomba, Bwana, nimeomba sana. Nimefunga, unajua nimefunga sana. Mchungaji hujui tu nimefunga sana. Dhabihu nimetoa, mimi nimetoa sana. Yaani mimi nimetoa sana. Mchungaji, tena miaka ile, tena miaka ile. Rafiki yangu, achana na yaliyo. Isaya 18, 43, 18, 19. Kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura ya 43. Isaya 43. 43, 18, 19, maandiko yanasema,
msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Yaani roho ya mazoea, roho ya mazoea, roho ya mazoea imeharibu ushindi wa watu wengi. Yaani umekuwa na jambo fulani ndani yako kwa muda mrefu, alafu imefika mahali umemezwa na ile hali, kwako hakuna jambo jipya. Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya zamani. Ni kweli ulifanya biashara ukapata hasara.
Rafiki yangu, Mungu anaanza na wewe upya.
Hapa anasema mstari wa 19, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Anasema nitatenda jambo jipya. Msikumbuke mambo ya zamani, ondokeni katika damu zenu. Kukaa katika damu zenu, simama. Umekaa katika hali fulani.
Unajua exposure ina experience ya jambo fulani.
Ule nina uzoefu wa jambo fulani.
Rafiki yangu, uzoefu anafika mahali huko.
kwenye na Msikiliza, sikiliza jambo jipya. Kuna jambo ambalo Mungu anataka lifanyike kwako, atakupa maelekezo. Kwa hiyo usiseme kwamba unajua nilishafanya, mchungaji, unajua mimi nilishakufanya. Hapana, sikiliza maelekezo. Kwenye njia, lakini njia ya mabadiliko, shauku ya mabadiliko, lazima usikie sauti ya Mungu, sikia maelekezo ili uwe na hatua, ili ulete badiliko, ili ushindi wako udhihirike. Toka kwenye mazoea.
Unajua, ili uende vizuri na Mungu, kila siku mbele za Mungu uwe na moyo mpya. Na niliwafundisha madhabahu ya kwanza ni moyo wako. Tengeneza shauku mpya kila siku. Mungu wa jana sio wa leo. Muulize Musa atakwambia. Yaani wametoka Misri, matendo makuu ya Mungu, mapigo 10 ya Musa akakamata hivi. Afika jangwani akakutana kitu kingine kabisa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya Mungu ilitembea na fimbo ya nani? Ya Musa. Jangwani anakutana na nini? Na nguzo ya nini? Ya moto.
Inaongoza. Kwa hiyo Mungu anahitaji upya
kila siku ndani ya moyo wako. Anahitaji shauku mpya kila siku ndani ya moyo wako. Tengeneza shauku kwa kuondosha moyoni mwako roho ya kukata tamaa, kwa kuondosha moyoni mwako roho ya mazoea. Usimezwe na mabaya machungu yaliyopita katika maisha yasikumeze. Toka huko, toka huko, kuwa kiumbe kipya. Utaona neema ya ajabu na nguvu ya mabadiliko inakufunika. Utaanza kuona matendo ya Mungu ya ajabu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pokea agizo, tembea katika maelekezo mapya ya kimungu katika maisha. Mabadiliko yaani mabadiliko ni sawasawa na mtu aliyetengeneza mfereji, maji yakafuata ule mfereji. Yaani maji yatakuja tu, mabadiliko yatakuja tu ikiwa ndani kutazaliwa shauku ya mabadiliko. Kwa kuondoa roho na kukata tamaa, roho ya mazoea. Kuna kitu kingine ambaye ni silaha ya adui ambaye imebeza maisha amini ushindi wa watu wengi, roho ya mapuuza. Kupuuzia, kupuuzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mapuuza. Jitahidi sana, usidharau mwanzo mdogo, usikate tamaa. Mungu analeta mabadiliko. Mungu analeta mabadiliko. Anasema anatoa mtu mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Jemedari wa jeshi na alifanikisha mapambano mengi ya kijeshi ya taifa lake dhidi ya maadui. Biblia inasema lakini alikuwa ni mtu mwenye ukoma, mwenye ukoma, ana ukoma, lakini ni jemedari. Kiufupi, hakutosha wala kufaa sana kwa sababu ya mapungufu aliyokuwa nayo. Alikuwa ni mhitaji. Iko hivi, usidharau jambo. Aliye moja kati ya chain mnyororo wa ushindi wa uponyaji wa Naamani alikuwa ni kijakazi ndani ya nyumba ya Naamani, house girl, kijakazi. Kijakazi ni mtu ambaye unakuta haheshimiki, hathaminiki kwenye familia, hasa kwenye familia zenye heshima kubwa kama ya Naamani. Lakini akamwambia mke wa Naamani kwamba kule Samaria kuna mtu ambaye anaweza kumsaidia bwana wangu ambaye ni Naamani, kijakazi. Kumbuka huyu ni jemedari, general, mtu mkubwa jeshi, lakini Mungu akamtumia mfanyakazi wa ndani, mtu asiye na heshima, kumpa ushindi Naamani. Taarifa ikafika kwa Naamani, mke akamweleza Naamani akamwambia mfalme akaandika barua kwenda kwa mfalme wa Israeli. Kufupisha stori, wakati Naamani amekwenda kukutana na mtu wa kumsaidia, kabla hajafika yule ndugu ambaye ni Elisha mtumishi wa Mungu akatuma mtumishi wake akamwambia, nenda ukamkabidhi.
Naamani, umwambie akajichovye mara 7 ndani ya mto Yordani. Naamani akapata ujumbe, akadharau, akapuuzia. Pahala pa msaada, roho ya kuzimu ya kupuuzia inazaliwa hapo ambapo Mungu ametaka kukuchomoa na kukupa ushindi. Usidharau maelekezo, yanaweza sio na mantiki kwako kibinadamu, lakini yapokee, yafanyie kazi. Sauti umeisikia, unaweza usiwe na isiwe vile ilivyotarajia, ipokee, itendee kazi. Naamani akadharau, akasema kwetu kuna mito mizuri kuliko mto wenu Yordani. Kwanza mto mchafu. Hapo hapo ambapo panadharaulika ndipo kwenye ushindi wako. Ile maelekezo ambaye unahisi kwamba hayatoshei toshei, hapo ndipo kwenye ushindi wako. Heshimu hapo, heshimu maelekezo haya, tembea kwa sauti hiyo, tembea, songa mbele, mbele kwa ushindi wako. Usidharau, usipuuze, usikate tamaa, usidharau mwanzo mdogo, usidharau mwanzo wa udhaifu. Iko hivi, Naamani akageuka kurudi alikotoka. Wako njiani, watumishi wake wakamwambia, lakini bwana, mbona kama sio jambo gumu? Kwani kuna shida gani? Wewe ukaenda kujichovya tu mara saba. Akawasikia, akarudi akajichovya. Maandiko yanasema ngozi yake ikawa kama ngozi ya mtoto mdogo, akapona ukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Puuza haya na amini, ondoa, usikubali adui atembee. Unapokuwa na shauku ya mabadiliko ndani, usikate tamaa, usidharau mwanzo mdogo au mwanzo wa udhaifu, usidharau maelekezo, hata kama unayaonaje, wewe yaamini, yaheshimu. Usikubali roho ya mapuuza, usikubali roho ya mazoea. Utaendelea kugagaa hapo hapo, hakutokuwa na mabadiliko, hakutokuwa na ushindi kwako. Utaendelea kuteseka hapo hapo. Unajiangalia unasema hey, hey, lakini unahangaika. Nani ajuaye moyo wa mwanadamu? Nje amependeza, nje ni mzuri, nje ameheshimika, lakini ndani ana ukoma. Naamani ana ukoma ndani. Unaotokaje kwenye ukoma? Unatokaje kwenye udhaifu? Unatokaje kwenye uchungu? Unatokaje kwenye kudharau ulio nayo? Unatokaje kwenye hali ya kushushwa? Unatokaje kwenye hali ya mauti? Ni roho ya mauti, ni roho fulani inakuwinda. Kila unachokifanya kinaharibika. Nikakutana na mtu mmoja, wameweka moto kwenye mikono yake, moto. Kila biashara anayoanzisha inaungua. Pepo limekaa, hakuna kilichodumu. Toka kwenye mazoea, toka kwenye mapuuza, usidharau, sikiliza maelekezo ya Mungu. Tena utakuwa na safari ndefu, utaona mabadiliko makubwa sana. Utaona mabadiliko kwa sababu tabia ya neno, tabia ya Roho ni kuleta mabadiliko. Ukimwamini Kristo ndani yako, yani yeye lazima alete mabadiliko, lazima. Yani Yesu lazima alete mabadiliko. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Waweza share ujumbe huu na ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako, baraka ambao umekutana naye, shirikisha kwa mtu mwingine na Mungu atakubariki sana.